Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Star wa muziki na mkurugenzi wa Wasafi Diamond Platnumz leo alikuwa na kikao na waandishi wa habari na ameongea mambo mengi sana, lakini neno kuu ilikuwa kuzindua logo mpya ya tamasha la Wasafi Festival, lakini pia kutangaza the way tamasha hilo litakavyokuwa mwaka huu, kutangaza wataanzia wapi, ambapo Diamond Platnumz amesema tamasha hilo mwaka huu litaanzia huko Mtwara. Sasa baada ya Diamond kuzungumza yote hayo, alitoa nafasi kwa waandishi wa habari kuweza kumuuliza maswali mbalimbali juu ya yale ambayo wangependa kusikia kutoka kwake. Waandishi wa habari wamemuuliza Diamond Platnumz maswali mengi tofauti tofauti, na kwa kweli Diamond Platnumz amewajibu kila mmoja kwa nafasi yake. Moja ya swali ambalo Diamond ameulizwa na waandishi wa habari ni kutaka kuipata komenti yake dhidi ya show ya ALIKIBA siku ya jana pale Benjamin Mkapa kwenye siku ya Simba, ile Simba Day. Diamond Platnumz yeye ana comment kitu gani baada ya kuona show nzima ya ALIKIBA na tamasha nzima la Simba Day lilivyopita? Diamond Platnumz ametoa majibu haya, naomba uweze kumsikiliza kwa ufasaha na kumrazi kidogo, kwa kuwa sauti zetu ni kama katika video hii ni sauti ndogo, kwa hiyo tungeomba uweze kukaa sehemu tulivu na usikilize kwa makini ili uweze kuyapata vyema majibu ya Diamond Platnumz. Kumrazi tena kwa mara nyingine tunakujuza kwamba sauti ya video kidogo itakuwa high sound kwa ukubwa huo ambao ungependa, kwa hiyo tutaomba uwe makini sana ili kusikia kile ambacho Diamond Platnumz alijibu baada ya kuulizwa kuhusu live performance ya ALIKIBA kwenye Simba Day. Enjoy majibu ya Diamond Platnumz haya hapa.
Lakini mimi nikiwa kama mkurugenzi wa taasisi nawapongeza wenzetu wa tamasha jana pia lilienda vizuri, au vipi bwana? Wamefanya vizuri. Sisi tumeanza tumefanya babu kubwa, au wamejitahidi ndugu zetu wa Simba wamefanya vizuri. Burudani zimeenda vyema. Nimependa msemaji ameingia na ngamia. Hiyo nimependa kweli bwana. Nampongeza kweli rafiki yangu. Swala limeenda vizuri na hata wasanii wameperform vizuri bwana. Mimi nawapongeza tu kweli. Sasa sijajua Diamond hiyo huko atakuwa na comment gani? Maana yule bwana anaweza akakomenta na comment yoyote. Lakini kwa mimi kama Bwana Nasib Abdul, mkurugenzi wa taasisi, nawapongeza, wamefanya kazi nzuri.
Yes, nadhani umeyasikia majibu ya Diamond Platnumz. Amesema hapa amejibu kama mkurugenzi wa taasisi ya Wasafi, lakini hajajibu kama msanii Diamond Platnumz, na anasema anawapongeza sana Simba, walifanya tamasha nzuri, na pia ameongeza kwa madai ya kwamba hata performance za wasanii zilikuwa bora. Anawapongeza sana wasanii, wameperform vizuri pia. Hivyo ndivyo Diamond Platnumz alivyojibu baada ya kuulizwa about swala nzima la Simba Day na show ya ALIKIBA. Lakini nje ya hayo, Diamond Platnumz pia amezungumzia mambo mbalimbali ikiwemo swala la kuwakaribisha wasanii wote kwenye Wasafi Festival, ALIKIBA, Rayvanny, Harmonize na wengine wote wanakaribishwa kwenye Wasafi Festival. Sasa mwenyewe ametoa zile criteria zitakazosababisha msanii kukaribishwa na kuweza kuwekwa kwenye jukwaa la Wasafi Festival, kwa sababu Diamond Platnumz amesema si kila msanii ana kiwango cha kuweza kupanda kwenye Wasafi Festival stage. So aliulizwa pia kuhusu show Rayvanny alofanya kule Albania, kuwachezesha wazungu na kuwaweka mikono juu. Naomba tazama video hii mpaka mwisho, halafu usisahau kusubscribe na kudondosha comment yako baada ya kusikia yote ambayo Diamond Platnumz alizungumza, ikiwemo kuwakaribisha ALIKIBA na Harmonize kwenye Wasafi Festival.
Hawa wakina Diamond na wasanii wengine wote ili waweze, ukianza kuwakatisha tamaa, hizo festival unazotaka wajaze hazitoweza kuwezekana kirahisi. Kwa sababu kwanza wenzetu wanaimba Kizungu wanaelewa na watu wengi, sisi tunaimba Kiswahili. Kwa hiyo ukitaka kufika mbali lazima tukubaliane na mapungufu yetu, tuyajue na tukubaliane nayo. Nakupa mfano mmoja. Hapo wenzetu are selfish. Kweli. Ile mabebi hiyo toka sasa hivi part 2 ile. Ilitoka part 1 wakaizimia data ile. Kama hamna kitu ile. Nikasema hawa wanaweka mwenzao. Kwa mwenzao sasa hivi naondoka. Kwa lazima tutumie strategies. Sasa watu wasidhani kama sisi eti mitume, sisi sio mitume, sisi binadamu vile vile tunawaza kama nyinyi mnavyowaza unajua. Unawaza naingia strategy gani, nifanye mpinduko gani, kwa usifikirie eti kirahisi hivyo. Ili tuende kirahisi mnatakiwa msupport, mtupe nguvu, tufike mbali. Ndio hivyo. Kwanza Lazima tukubaliane na ukweli. Sisi taifa letu lilipo kwenye mambo ya kimuziki, mwaka huu au hichi kipindi tunaanza kunyanyuka kwa nguvu kubwa sana, lakini tuko nyuma. Yaani tukitaka kukatana na ukweli hatuwezi kufanikiwa. Kwa hiyo wasanii wanaofanya juhudi za kwenda sehemu, tusiwakatishe tamaa. Nitakupa siri moja. Sisi mwanamuziki yoyote unayemjua wewe, mwanamuziki yoyote anakwenda nje ya nchi, kwanza anategemea soko la sehemu anayotoka. Yaani akifika kule, crowd ya kwanza anategemea watu. Hawa watu wa West Africa jamani, watu wa Afrika Magharibi wako wengi nje za nchi. Kwa hiyo msanii wa West Africa akifika pale, yeye mwenyewe anaweza akafanya show, yaani wao wenyewe tu, acha show za nchi jirani. Watanzania wakisema na Nigeria hao, Wakenya sio nani, wa Nigeria nani, wao wenyewe tu wanajitosheleza, wako wengi. Kwa bahati mbaya sisi Watanzania nje za nchi hatuko wengi. Kwa hiyo tunabidi kutegemea watu wengine, mataifa mengine. Hata ukienda kwa East Africa pia, wa East Africa hatuko wengi nje ya nchi hivyo. Kwa hiyo ina maana ili uweze kwenda kukonka kama wao wa West, lazima uhakikishe wewe umevuma sana West ili nao waje. Lakini kama ni msanii wa Afrika Mashariki, utapata Afrika Mashariki ambao nao ni wachache. Kwa bahati mbaya nyingine, wa West Africans wengi walipofika kule, kwa sababu wenzetu walifika tayari wanajua Kiingereza na sehemu zao, walikuwa na network nzuri. Wa Afrika Mashariki wengi ambao walifika kule, network zao hazikuwa nyepesi sana, kwa sababu wametoka katika mataifa ya Kiswahili na nini. Wenzetu wa West wa tayari, alafu kumbuka West zile nchi zao zipo karibu jirani na kule kuliko huku sisi tunatoka tuko chini sana ukiangalia ramani. Kwa hiyo mtu anapokuwa karibu, wao walishaendaga wengi sana kule. Sasa unakuta hata wa East Africa unakuta wako kule wengi wameajiriwa wana nini, mtu aweze akaacha kazi yake, mshahara wake akauchezea tikisa na show yako. Kwa hiyo kuja pia wanakuja kwa natu. Na wakija ndio wanakuheshimu kweli kweli. Sasa wale wa West wengi walikuwa kule wamejiajiri wao wenyewe. Wengine wanashiriki katika masuala ya entertainment. Watanzania wengi wakiwepo kule sio watu wa kufanya entertainment, wanaajiriwa ajira zile rasmi hivyo. Wa West Africa wanafanya entertainment, wanafanya vitu ambavyo yeye anaweza akajiajiri akaja muda wote. Kwa hiyo na ukiacha hivyo, lugha ambayo inatumika kuimba mziki nyumbani kwetu sisi Watanzania wanakuhusudu sana ukiimba Kiswahili. Yaani ukiimba Kiswahili unaonekana mwanamuziki aliyekutokea hata Michael Jackson hakuwezi. Ukiimba Kizungu nyimbo yako itapigwa zengwe mpaka itoboe ndio wanaheshimu. Yaani nyimbo mpaka ivume huko. Ikiwa narudi naona hii nyimbo kumbe kuna kitu. Mifano tumeiona hapa wakati natoa show kulikuwa kuna nyenyenye nyingi. Mnajua na target gani? Na nilijua kitanzania, ndio maana nilipiga mikwara kabla sijatoa nyimbo, nikajua lazima uandae saikolojia. Nilivyoachia, ukiangalia show imetargetiwa kwa watu ambao mataifa tofauti. Sasa hivi ukiweka unaona unaweka piano ile mnike na shoes zinawekwa kama nyimbo ambazo miongoni mwa piano ambazo zimeingia ulimwenguni. Lakini ukitaka niende niimbe ile verse kama nyimbo ya Rayvanny ilipotoka au nyimbo kama ya Jux ilipotoka, watu wamependa sana verse zangu. Wamependa sana kwa sababu ile muziki tunaongea maneno watu waelewe. Hawezi kuweka maneno mengi, waambie si mbwa kao paka. Nani anakuelewa kama paka? Lazima uweke vitu vya mitego. Ndio maana unaona ile nyimbo kama Shoe, wazungu wengi wanacheza. Ni wazungu tu ndio tulitarget. Ukiangalia nyimbo kama Mabebi unajua kabisa hii inaipiga West, nataka iingie West. Ukiangalia namba zake za mauki. Ukiangalia TikTok ya Mabebi, watu wa Afrika Magharibi, tutarget huko. Alafu nyimbo zingine sisi kama personally ni target nyumbani kwetu. Kwa naweza kaandika verse ya nyumbani, naweza kaandika verse ya kimataifa. Sasa ili uweze kujaza zile show inahitaji mtu ufanye muziki ambayo watu watakuelewa kule. Wasanii wengi nitakuwa haki lillahi, ni wasanii wachache ambao wanaweza kwenda kufanya show. Mimi na show tushafanya Ivory Coast, Guinea Bissau, Guinea Conakry, na show Senegal, na nchi ambazo hawaongei wengine Vizungu, hawaongei wengine Kiswahili. Kwa sababu niliamua kuvaa mabomu ya kutoa nyimbo ambazo wakati natoka zilitukanwa. Mimi natoa milioni na nini, watu wakaona diamond na kichaa. Wakati natoa namba 1 remix ya Davido, wanaona ha, sasa ndo nini namba 1 original local. Wakati natoa nyimbo kama Jeje, watu walikuwa wanacheka, wanaona sura yangu kubwa.
Mitengo. Sasa juzi nilizungumza nikasema tuwaruhusu wasanii wafanye vitu tofauti tofauti, kwa sababu wasanii wa Kitanzania lazima tuweze kukonka hizi nchi za continent zima, ili mkifika za bara zima la Afrika, kabla hata kutaka kushoboka kwenda hizo nchi za Kimarekani na zingine, ili unapokuwa kwenye show upate crowd zaidi. Sasa sisi tunachokosea Watanzania na tunataka kuwapesha wasanii kama angalia wenzenu. Mtu anamuuliza wewe una ndugu wangapi nje ya nchi kwenye show yangu? Wewe mwenyewe unaniambia hivyo. Atakuangalia Spotify. Watanzania karibuni wote wanapenda kutumia YouTube kuliko Spotify. Spotify unalipia mzee wangu, una vitu vya bure. Watanzania tunapenda bure. Ndio maana namba zetu huko YouTube tunawaamini, hatuamini kitu. Enjoy tumetoa sisi nyimbo. Yaani Watanzania YouTube tuko vizuri sana. Hapo play huko tunakuwa na ukienda Spotify kwa kiziki pale kulipa Mtanzania na mama lipa hela bana. Namba zetu zitakuwaje kama mlipii kwa sababu sitazami mimi peke yangu. Sasa na hizo show na sasa hivi wenzetu wa West kwa sababu washaonekana wana crowd kubwa, wanaalikwa katika matamasha ya festival. Ukiacha wasanii wengine ambao wana show zao binafsi, mtu kama Bana, mtu kama Wizkid, mtu kama Davido sasa hivi anaweza kuwa na show zake binafsi za Marena. Lakini hawa wasanii wengine wamekuwa wanajumlishwa katika mafestival ambapo mtu akifika festival kama ile Wasafi Festival sisi tufanye, mtu akiingia anaposta na show yake yeye. Kwa sababu wameonekana wana crowd nyingi ambao wakifika kwenye festival watajazia. Sasa ukiangalia Afrika Mashariki, mtu ambaye unaweza ukamuita akiweza kuja Diamond tu ambao wanatupa nguvu sisi ya kuweza kutoa hizo burudani. Maanake ili upate burudani unatakiwa uwe nyumbani, una uhakika kwanza mawasiliano yako vizuri, mawasiliano na watoto, uwe na moyo wa furaha kupanda kwenye stage. Zangu wa Airtel wanahakikisha kwamba mawasiliano yako vizuri, ili nipate nguvu nzuri pale. Call ikikaa vibaya kidogo lazima nigume zangu Pepsi au vipi bwana? Kama kupanda kwenye stage ngoja Super Commando pale. Lakini pia usipande kwenye stage ukiwa na mawazo ya hela. Shika mkeka wangu pale Wasafi Bet na uhakika kabisa nikishuka tu mkeka umetiki. Unafika kwa amani, hujachoka na precision pale. Hivi bwana, asubuhi Mtwara tunakimbia Korosho Marathon, tunagonga zetu korosho. Zile korosho mkizinywa na Pepsi ina kitu sana. Hususan kwa sisi kama kwenda kwenye stage tunakuwa tuna mambo yetu kwenye hoteli kwanza. Karibu.
Alright, so at least swali moja moja ili tuweze kwenda na muda, si ndio? Kuna swali lolote? Swali fupi straight kwenye point and then tunaendelea na ratiba.
Nafikiri maswali yanatosheleza, si ndio?
The same? Wako na mkono wa kwanza ulianza huku, tutakuja huko, au sio? So tuulize maswali yote kwa pamoja au swali na jibu?
Swali na jibu sana.
Asante. Naitwa Chance, natokea Bingo Online. Hongera sana kwa kuzindua Wasafi Festival 2023.
Nashukuru.
Imeenda kweli kweli. Mashabiki zako wanatamani kufahamu ni kwa nini wakati ulipozindua season ya kwanza walitegemea itapigwa back to back Wasafi Festival, lakini season iliyopita haikufanyika, umekuja kufanya season hii hapa. Labda ungeeleza kidogo ni kwa nini season iliyopita kufanya na umeamua kujiandaa kwa ajili ya kuja na hii hapa ambayo imeenda 2023.
Mara mwisho kufanya Wasafi Festival ilikuwa mwaka 2019, na kama nilivyozungumza mwanzo, sisi kama taasisi ya Wasafi tunapendaga tukishafanya mambo linalofuata ndio kubwa zaidi. Kwa hiyo tukizungumza ukubwa, tunazungumza kwenye kila kitu, stage wise, production wise, performances na vitu vingi sana tutaka kuboresha, especially katika mambo ya technical huko tu tuna stage yenye hadhi ambayo Watanzania wanastahili, sound, lights, kila kitu ambacho kwa sisi wasanii tukifika pale tunaipa heshima taasisi yetu, tunaipa heshima nchi yetu. Sasa unajua tutaka tuweke vitu sawa, na unapozungumzia Wasafi Festival unazungumzia ndo tamasha ambalo yani mtu anapoangalia Tanzania tamasha analolitazama hilo, kwa sababu ya wasanii wanaoshiriki, wasanii tuliokuwepo. Sasa tunataka sisi kwa chanzo cha kuwavunjia heshima nyinyi, kuonekana kama Tanzania na matamasha mabovu. Wote tunaona matamasha wenzetu yanafanyika vizuri. Kwa sisi tulihitaji, sisi tunawashukuru washirika wetu kwa kutupa hiyo nguvu, kutusababishia kuweza kufanya hivyo. Kiacha hivyo, Kuna masuala ya COVID yameingia, kikweli hali haikuwa nzuri. Tulihitaji kujipanga, sisi kujipanga vizuri, tukirudi watu wawe very comfortable kushiriki katika tamasha kwa mashabiki mpaka kwa wasanii wenyewe. Yes.
Alright. Swali direct again, kuna swali hapa nyuma.
Naitwa Victor natokea Bongo Plus TV. Kwanza kabisa nampongeza Wasafi na Diamond pia kwa kila ambacho mmekirudisha Wasafi Festival, kwa sababu tunaamini miongoni mwa festival ambazo zimekuja zikaleta faida kubwa sana kwa wasanii na Watanzania kwa ujumla. Ende kwenye swali. Diamond, unasema umeichagua Mtwara. Tunafahamu Mtwara, umesema mwenyewe kwamba msanii wa kwanza kumsajili alitokea Mtwara kwa maana ya Harmonize. Unapoelekea Mtwara kuna wasanii wengi wanatokea Mtwara. Pengine labda Watanzania wanatamani wasikie msanii yeyote ambaye atakuwepo Mtwara na anatokea Mtwara kwenye hilo.
Jumamosi hii tutakuwa Mwanza. Mwanza tunafanya tamasha ya kutambulisha wasanii watakuwepo katika mikoa tunayoenda. Tunafunga stage kubwa CCM Kirumba pale, sound ya kutosha, kunakuwa kuna mbwembwe na mikwala mingi sana. Mnatujua sisi watu wa kasha katika kutambulisha. Katika kila mkoa tunatamani kila msanii awepo. Na sisi Wasafi Festival mwaka huu tunataka kila msanii awepo. Sasa hapo ni ushirika wa msanii mwenyewe. Lakini sisi tunapenda tuwe na wasanii wote, tunataka tuwe na wote. Ile ni tamasha ambalo linakutanisha, kama tunasema tutakutanisha Watanzania pamoja, tunafurahia, tuna celebrate muziki wetu kutoka hapa kufika hapa, tunacheka kidogo, vitu tofauti tofauti ambavyo pengine mashabiki zetu wanatamani kuviona. Unaelewa? Kwa sisi tunawakaribisha wasanii wote, na sisi kama taasisi, kamati yetu itahakikisha inawasiliana na ishaanza kufanya mawasiliano na kila msanii ili tupate ushirika wa kila msanii. Ukiona msanii hajakuwepo, kuna mawili, pengine hajafikia viwango vya kukanyaga stage ya Wasafi Festival, au pengine mwenyewe alikuwa na ratiba ngumu imeshindikana kuwepo.
Alright. Kulikuwa kuna swali tena upande wa pembeni huko, right?
Kwanza hongereni kwa kitu kikubwa ambacho mmekifanya, lakini pia mimi naitwa Dida, natokea Baba TV. Kwenye mafestival kama haya kuna baadhi ya mashabiki wanakuwa wanatamani kuwaona wasanii ambao wao wanawakubali. Sasa tungependa kufahamu labda hili nyinyi mmejipanga vipi, na mmesema kwa sababu msanii tutakapomuona katika jukwaa la Wasafi Festival amefikia quality ya kuperform kwenye hilo jukwaa. So tunataka kufahamu katika hilo.
Hili nimelizungumza kwamba sisi tutahakikisha tunaweka kila msanii ambaye Wasafi Festival. Wasafi Festival inaweka mambo ya umoja, ushirikiano, upendano, lakini quality based performance, yani watu kupendwa, kukubalika. Kwa sisi tutajitahidi as much as we can. Kuna vitu vingine hatuwezi kuvilazimisha ambavyo hatuwezi kufanya, lakini tunavyoweza kuvifanya tutavifanya, na wasanii wana utayari na shauku kubwa sana. Na Mwanza hii tarehe 12 wasanii wote watakuwepo pale, wanaenda kutambulishwa, ambao watakuwa wanaanza kuperform katika matamasha tofauti. Wale wanasajiliwa pale, wanapewa namba zao za kuperform. Na uzuri tamasha mwaka huu hatutaki matamasha kwenda masaa 10, hapana. Tunataka yani watu performance ifanyike mapema, sio mtu anafika pale ameshachoka, wasanii wanapanda saa 10, hapana. Watu wafike mapema, wasanii wana perform mapema, mida inabaki baadaye ni kula bata. Wasanii nao wanataka kula bata, kama walichanganya na mashabiki zao kidogo. Mkiwaacha au mkichelewa kufika ukumbini, inasababisha wasanii wa perform masaa 10 ya usiku, mtu anakuwa hana hata muda wa kumini. Na siku moja before ya kila tamasha tutakuwa tuna wanaita pre-party. Mimi nataka niite VIP, nataka tuvunje masuala ya pre-party. Kuna watu wengine pengine wazazi wetu wakubwa pendi pengine kuja uwanjani, tunakuwa tuna VIP mkoa wenyewe kuturuhusu kufanya VIP, tunafanya VIP kwanza. Yes, kiingilio wajipange, lakini sio take VIP kwa kiingilio cha 10,000 haiwezekani. Kiingilio cha kishindo wanakuja kwenye kishindo siku ya kwanza, afu kesho yake uwanjani tunazeruka.
Yes, alright. Kuna mwingine hapa?
Naitwa Kudro Gaiza, natokea TZ Trend. Tumeona katika matamasha ya Wasafi Festival ya msimu uliopita tuliona kuna wasanii kutokea nje ya nchi like Kuja tumeona wizkid, Tiwa Savage, na ilikuwa ni kwa mkoa mmoja tu, lakini tunataka tufahamu, je, kwa watu ambao wapo mikoani, pengine kuna surprise zote ya wasanii kutokea nje inaweza ikaingia?
Kiuhalali, ili tuweze kutengeneza hata ukubwa wa matamasha yetu, licha kwamba Tanzania wanapenda sana wasanii wao, kitu ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu wa Afrika sasa hivi wanapenda wasanii wa Afrika kuliko wasanii wengine, lakini ili kufanya habari isifike mbali zaidi, lazima tuwashirikishe kidogo na ndugu zetu, majirani zetu, wasanii kutoka mataifa tofauti tofauti. Kwa hiyo tutawashirikisha na wasanii wa mataifa tofauti tofauti ili waje tuchallengeane kwenye stage. Na wengine akionekana sehemu zingine wanaonekana ni wakali, lakini unaweza kumweka hapa katikati akakaa msanii kama Marioo, labda Marioo akampiga knockout yule mtu. Kwa hiyo tunataka waje hapa pia nyumbani kwetu sisi, wakutane na wasanii wetu, alafu ziende man to man kwenye stage zetu pia. Unajua mtu akiwa mfupi akisema peke yake anaonekana ni mrefu mpaka kitokea mtu mrefu.
Unisukumiza hivi mwanangu, hawezi. Eti
Sasa tunawakaribisha na wasanii wa nchi tofauti tofauti waje na wasanii wetu hapa nchini, ili wakutane kwenye majukwaa kwa pamoja, tushirikiane, ndio kitu ambacho tunatangaza pia na nchi vizuri zaidi.
Alright. So tuna switch tena. Kulikuwa kuna mkono hapa somewhere around here.
umefanya kidwanzi.
Right?
Mimi nishamaliza.
Okay.
Mimi naitwa Ricky kutoka Red Media. Hongera sana Diamond kwa ujio wa Wasafi Festival. Umetangaza kwamba tamasha hili kwa sasa haitakuwa tamasha la bure. Nataka nifahamu kama msanii na mkurugenzi wa media pia, nini ambacho umekiona kwenye industry kilipelekea matamasha mengi kufanyika kwa bure na mpaka sasa ukasema kwamba acha tuje tuweke kiingilio?
Unajua kuna matamasha yanafaa kufanya bure, kuna matamasha yanafaa kuwekwa kiingilio. Sasa Wasafi Festival inajumlisha watu tofauti tofauti. Sasa kukiwa bure, kuna wengine wanakuwa wanaogopa kuja, wanadhani kutakuwa kuna fujo, kuna nini, unajua hivyo, kwa sababu inapokuwa bure kila mtu anakuja. Sasa pale unajua kuna ulinzi ulikuwa proper na nini, quality ya performance na vitu kama hivyo. Kwa lazima kuwa kuna kiingilio pia kinasaidia kupurify ya watu wanaokuja mle ndani. Umeona? Kwa hiyo inakuwa hiyo tamasha za hizi zikiwaga free sometimes baby zikija zinajishtukia kwa sababu zinaona pale. Unajua hivyo. Sasa at least ni baby zinazoweza kuingia. Unajua, so tuburudike wote kwa pamoja. Na ndio maana la kwanza tunafanya tarehe 2. Kuanzia leo mpaka tarehe 2 hujalipata 10,000. Au shabiki gani sasa? Karibu ndugu Armando.
Oh yeah. Yeah. All right.
Nashukuru sana kwa kupata nafasi hii, lakini pili nipongeze sana Diamond pamoja na crew nzima ya Wasafi Media pamoja na Wasafi Festival kwa kuendelea kuthamini muziki wetu na kuendelea kuwapa watu burudani. Ukiwa kwa experience yangu kidogo, nimeona matamasha mengi yanaandaliwa na wadau, lakini pia media na organization mbalimbali. Wewe ni msanii, lakini pili wewe ni mdau wa muziki, ndio maana umeamua kuandaa tamasha ukiwa kama mdau, sio kama msanii. Tumekuwa tukiona matamasha mengi sana, hata juzi umeenda Uganda, hilo ni tamasha ambalo linafanyika kwa kushirikisha wasanii kutoka nje ya Uganda. Kwa sababu gani? Moja, wanasaidia kutangaza culture ya kwao, na pili kusaidia kutangaza muziki wao nje. Wewe ukiwa kama mdau umeandaa tamasha lako, obviously miaka yote ambayo umefanya tamasha limekuwa local. Local kwa sababu gani? Wasanii wengi 99% wanatoka Tanzania. Lakini wewe ukiwa kama msanii mkubwa na mdau, matamasha mengi ambayo umeshirikishwa yako international. Aidha yameandaliwa Uganda, I think mwezi huu siku ujao unaenda Rwanda, si ndio?
Ya Jumapili na show Rwanda.
Yes, unaenda Rwanda. Kwa maana hiyo tamasha lile Rwanda, yes, ni international, sio local, kwa sababu wasanii wengi wanatoka Nigeria, wanatoka wapi. Wewe ukiwa kama mwandaaji wa tamasha, hii umeiona kama ni challenge, lakini pia una experience na exposure. Tunafanyaje tuweze kufikia level ya kuandaa matamasha ambayo yatakuwa international? So Tanzania tumeshavuka kule, itatusaidia kutangaza muziki wetu. Huenda muziki wetu hauendi pia kwa sababu sisi tumeamua kujibana sana Tanzania, hatutaki kwenda international. I think umenielewa madam.
Sawa, naomba nikujibu hilo. Kwanza nashukuru umeuliza jibu zuri kweli. Umeuliza swali zuri kweli. Unajua kuna kitu watu hawakifahamu kiuhalisia na ukweli, ambapo hapa nitaomba watu wanisikilize kweli kweli.
Ukiona nchi imeanza kuwa na matamasha ambayo wanafanya wenyewe, basi cha kwanza kabisa wanatakiwa wapongezwe wasanii, manake wanawika kwa kweli. Ndio maana nchi kama Nigeria hawezi kuona wageni sana, matamasha yao ni wenyewe kwa wenyewe sana. Ukiona mgeni kaja mara moja mara mbili. Ukiona nchi wanaingia wageni sana, manake hiyo nchi inatawaliwa sana muziki wao. Na ndio maana unaweza kuona sisi tunaweza kwenda katika nchi tofauti tofauti. Ukiangalia matamasha ya Kimarekani, kidogo siku hizi ndugu zetu wa Nigeria wanaanza kuja, lakini list unaona pale ni wenyewe wa Marekani tu, kwa sababu muziki wao una nguvu sana. Sasa kwa sisi hii miaka kadhaa hapa kutokuweza kuwa kuna watu wengi kutoka nje za nchi ni kwa sababu wasanii wa nchi na vyombo vya habari vimepromote sana muziki wetu, kana kwamba mashabiki wetu wanaridhika sana na muziki wetu. Sasa kumwongeza mtu kutoka nje inakuwa ni extra. Mashabiki kama waridhiki na muziki wenu, uwanjani hawaji. Kwa ukiona mnaweza kufanya wenyewe na watu wakajaa, maanake kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, maanake mission mliyofanya mmefanya kitu kizuri. Sasa tunachokifanya sasa hivi kama Wasafi Festival, tunaongeza vionjo ili kuweza nchi kutangaza zaidi, ili kuleta chachu, ili kupata challenge, unajua vitu kama hivyo. Wasafi Festival mwaka huu itakuwa inashirikisha wasanii kutoka mataifa tofauti tofauti, yaani kutoka Afrika, kutoka nje ya Afrika, East Africa, sehemu tofauti tofauti. Lakini ukiona tamasha, yani ukiona tamasha au nchi, ukiangalia Nigeria, matamasha yao kwao ni wasanii, kwa sababu wasanii wao wana power, kana kwamba mtu anaona kama sasa ni mweke kidayo tu leo kuchukua liba wangu hapa, unajua hivyo. Kwa maana hiyo inaonyesha kwanza muziki wetu umefanya vizuri. Lakini sisi kama wadau wa waandaji, na ukiona nchi wanakuja hapa katikati, zamani kwa sauti hawaji nchini. Sasa hivi wanakuja wengi kwa sababu manake muziki wao umeanza kutawala. Ndio unaona wasauzi kibao. Hata jina unajua una Mkelo, Mkelo nani? Kifungua tu Mpose, yupi? Yaani unachanganyikiwa. Kwa ukiona watu wanakuja wengi maana tunatawaliwa. Tunashukuru Mwenyezi Mungu muziki wetu licha ya kwamba nchi yetu inapokea miziki ya mataifa tofauti tofauti, bado wasanii wa kwenye nchi alhamdulillah Mwenyezi Mungu atujalia nguvu. Ndio maana tukisema kama tunaushika mtandao, haingii mtu yeyote, ni wasanii wanazungumziwa tu. Wanafanya hichi, wanafanya hichi, kwa baraka. Lakini kama Wasafi Festival tutashirikisha na wasanii wengine wa mataifa tofauti tofauti ili tulete chachu zaidi.
All right. So
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,